Mimi ya mimi hakuna uzalendo hapa.
Umewaka ndugu wangu. Ha?
Mimi kitu cha kwanza lazima ni support timu inayocheza vizuri.
Ndio.
Timu inayocheza vizuri maana inanifurahisha mimi.
Ehe.
So Esperance de Tunis wanacheza mpira mzuri wa kuvutia wenye ushawishi. Hata mimi yes.
Kaka yangu, kaka yangu. Haraka haraka.
Yeah, fast fast.
Eh. Haraka haraka.
Haraka haraka nimewafundisha hadi Kiswahili ndugu zangu. Kwa wanafurahi sana kwanza kuwepo Tanzania na wafurahi pia kucheza na timu ya Simba ambayo ni timu ndogo kwa Tanzania. So wamepromise lazima wa Esperance de Tunis kama Waarabu kutoka Tunisia, tuamini tutaondoka na matokeo mazuri.
Kabisa.
Kwa yes, tunaondoka na matokeo mazuri yenye kufurahisha zaidi. Historia inafungwa mara sita na klabu ya Yanga eh. Ya, leo Esperance de Tunis tumekuja kukutana nao. Tunataka tuonyeshe namna gani tulimfunga kwetu na huku pia tunakuja kumfunga kwa mara nyingine.
Lakini nimekuona pale una vibe pamoja na Waarabu bana, unajiita sasa hivi ujiiti Uchebe Yanga, unajiita Uchebe nani?
Nimeongeza Uchebe Esperance de Tunis.
Uchebe Esperance de Tunis.
Yes.
Una imani kwamba Simba anaenda kupoteza mchezo huu?
Huo uhakika tunao kwa sababu Simba tumemwona ni yule yule, ni Simba ambaye siku zote tunaimba afadhali ya paka kuliko Simba. Kwa naona sidhani kama kuna makali mengine ambayo anaweza kaja kushangaza au akaja nayo akaleta tofauti na akaweza kutushinda sisi Esperance de Tunis. Naamini Simba anakuja kupoteza mchezo dhidi ya Esperance de Tunis. So mimi kama Mwarabu mweusi ambaye naishi Tanzania na nilikuwa nimeungana na ndugu zangu kutoka Tunisia, tukawa tuna vibe namna hiyo. Kama ulivyoona tuna vibe, tuna fly kwa sababu tunaamini kabla ya mchezo kuanza sisi tayari tumeshavuna alama tatu dhidi ya Simba.
Lakini mnyama ana chama yule.
Ana chama, chama ni kile kile cha zamani. Sasa hivi chama alichobaki nacho kile ambacho wakina mama anakaa kila Jumamosi. Lakini chama ambaye alikuwa wa mpira alishamalizika muda mrefu.
Acha.
That's why alikuja ndani ya Yanga akashindwa kufanya vizuri. Ameenda ndani ya Singida, amekutana na mwalimu mzuri ambaye anajua kumtrain, akamrudisha kutoka kwenye uzee kuja kwenye kuonekana na yeye bado kwenye nafasi kama anapigania nafasi ya ujana. Lakini bado hawezi kuonekana kwenye kiwango bora dhidi ya Esperance de Tunis. Watu tutafurahi.
Au sio?
Wenyewe mtaenjoy Kishai TV. Vipi? Wewe hutaki kuenjoy?
Ah.
Hutaki kupata raha?
Wao si wachambe hao, achana nao.
Eh?
Wao unajua akili hana akili.
Hutaki kupata raha? Eh.
Unajua?
Kwa so mimi nikuhakikishie leo tunaenda kuimarisha au kupaka rangi, kuimarisha ile rangi ya yai lionekane vizuri. Kwa waandae kama kuna sufuria kubwa ya kuchemshia hayo mayai basi wakafanya maandalizi mapema, ila kwa sababu sisi tumejipanga kuja kupata alama tatu muhimu zitakazotusababishia sisi kwenda kucheza robo finali, na
Waambia piga supu. Toka supu hapa.
Robo ipi?
ikiwezekana tuangalie nani tutakayekutana naye.
Robo ipi? Robo ipi?
Ya.
Ila kama Simba amejiamini yeye anaamini au yupo kwenye ndoto za kuamini anaweza katufunga sisi Waarabu, waambieni pole, Simba ni nyau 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 nyau.
Eh. Na huyu hapa anakuuliza robo ipi? Anakuuliza robo ipi?
Anajifariji na matokeo ya jana. Jana unaambiwa baba, mgeni amekuja sebuleni kwako, unaambia nikupe soda, anaambia sina shida ya soda, nataka 600 yangu.
Nataka 600.
Ndio kitu ambacho kinaonesha, anaambia kenge kaingia mkenge. Walikuwa wanajinasibu kabla ya mechi.
Eh.
Oh, tunaweza tukamfunga Al Ahly, sini na nini. Amekuja pale. Yale ni magoli ya mganga blaza. Yale ni magoli ya mganga. Yale sio magoli, umeona sio magoli ya tactical kabisa. Angalia goli ambalo amelifunga Baka, angalia goli ambalo amelifunga Dieng. Ni aina ile ile ya magoli na ni goli lile lile. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kundi la Yanga lilivyokaa ni kama una date na mwanafunzi vile. Muda wote ukiona polisi unaogopa. Ana alama 5, mwenzake Faa ana alama 5.
Ni kama wanaleta na nini?
Kama una date na mwanafunzi vile, ukiona hata polisi unakuwa unataka kuescape muda wote. Ndio kundi la Yanga, yeye ana 5, Faa ana 5. Anayeongoza National pale. Kwa moja kwa moja inatuonyesha kwamba anaenda ni Faa na National kwa sababu yeye ana mechi naye tarehe 7 nyumbani kwake kule. Kwa hiyo ni mechi ambayo yeye hana cha kupoteza kwa sababu ni kama fainali. FAR Rabat anajua kabisa kwamba hii mechi ndio inanipeleka mimi hatua ya robo fainali. Sasa yeye nadhani atabakia na alama zake hizo hizo 5, lakini Simba hii, Simba yetu hii ambayo ni Simba ya maajabu. Simba hii, hichi ambacho kinaenda kufanyika leo kilishawahi kutokea na tushawahi kukifanya. Mechi ya kwanza tulishawahi kupotezaga hapa na Raja Casablanca. Tukaenda kwake kule akatufunga. Tukaja kufikia mechi ya tatu na Vipers, goli moja la Enoch Inonga Baka. Tukaja hapa Chama Clatous goli moja. Mechi ya mwisho tunacheza na Oloya Blaza goli 7. Kwa hiyo maajabu haya na Benjamin Mkapa, sisi tunaamini ndo sehemu yetu ya miujiza, ndo sehemu ambayo wana Simba tunaamini yale tunayoyaomba yanaweza akatokea. Ndio maana unaona mashabiki wenye mioyo migumu Kama msemaji wetu alivyosema, tumekuja kuisupport. Hao wachezaji wenyewe wanaogopa kwa mashabiki. Wanajua kabisa hao mashabiki tuna deni nao. Si hatuwafurahii, tumenuna.
Hebu
Kwa hiyo akiingia uwanjani wenyewe wanajua kabisa kwamba tuna deni na hawa. Na inatakiwa leo watulipe.
Kishai.
Pointi tatu za leo sisi tunajua umuhimu wake.
Tulia.
Ndio zinazotupeleka robo finali msimu huu.
Tulia, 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 tulia.
Na sisi kwa sababu tume of course hatukuanza vizuri mwanzo, lakini ukiangalia kundi letu unaona ni timu za madaraja ya kawaida.
Tulia.
Angalia ile Stade de Malien ni mtu ambaye tulikuwa tumuimbi. Sasa hivi yeye ndio yuko juu. Ile timu ambayo ilikuwa inaonekana ni Giant Simba ndio imezibeba timu zote. Kwa hiyo sisi tunaamini wachezaji wetu, tunamwamini kocha wetu na hao usajili mpya na kuwepo na wachezaji wazoefu. Tumemrudisha pale Chama. Sio kwamba atatupa kile kitu cha miaka 7 iliyopita. Hana hicho kiwango Chama cha kutupa, lakini tumemrudisha Chama pale kutokana na uzoefu. Wakati ule Simba tunaenda robo finali mara 7 mpaka mara 8, Chama alikuwa ni mtumishi wetu. Kupitia uzoefu wake ataenda kuwapandikiza wale wakina Morris Abraham, wakatumia ule uzoefu. Mbona unanigasi vipi?
Tulia, tulia wewe, tulia wewe, tulia, tulia.
Mbona unanigasi? Acha nimwagike. Hebu nitoleni huyu, nitoleni, nitoleni huyu.
Tulia, tulia.
Sikiliza
Nitoleni huyu.
Ndio ninavyotuna hivyo, ninavyotuna hivyo.
Vipi huyu?
bwana. Nini bwana? Bwana sikiliza.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza, sikiliza.
Umesikia? Sisi tunasema vipi?
Wewe sikiliza kwanza. Ngoja. Wewe.
Mtu ambaye hana hata pointi hata hii moja, Simba Sports ana pointi 0, anaenda robo. Afu Simba Sports hatutumii calculator. Wenzetu sasa hivi wanatumia calculator. Umeelewa? Sasa hivi wenzetu calculator ukienda madukani hamna. Yanga ashaanza kununua. Sababu zao anatumia calculator. Lakini Simba mechi ya leo ndio mechi ya kwanza kabisa tunaanza kwa ajili ya kwenda robo finali.
Kishai, Kishai. Narudia tena. Naomba hapo tuweke sawa.
Simba
Tuweke sawa.
Sawa ya nini?
Sports Club unamkuta
Sawa nini?
Tuweke sawa wewe mzee.
robo finali. Leo pointi 3
Mzee, mzee, mzee.
Tuweke sawa nini?
Mzee.
tunaenda Angola anapigwa, tunakwenda anakuja yule hapa.
Mzee. Mzee. Naomba nikuulize, naomba nikuulize
Stade de Malien ni mechi ya mwisho hiyo.
Hapa nyumbani hapa.
kabla hujamaliza,
Yule
Hapa mechi ya mwisho.
kabla hujamaliza.
Malie kama si chini ya 5.
Kabla hujamaliza, kabla hujamaliza.
Umeelewa? Yule Malie hapa akija hapa anakula 5, watu wanaenda robo finali.
Naomba nikuulize, naomba nikuulize mzee. Wewe mzee. Mimi nataka nimuulize hapa hapa.
Niulize.
Bwana Kishai, naomba nijibu hapa.
Yeah. Yeah.
Je, leo mmenunua mashine ya kutotoleshea mayai yenu?
Mayai gani?
Mayai gani?
Ah, ngoja kwanza.
Sisi
Mmenunua mashine ya kutotoleshea mayai yenu?
mayai gani?
Hatuna biashara za kuku, hatufanyi biashara za kuku.
Mayai ya nini? Sisi tuna mashine ya mayai ya nini?
Hatufanyi biashara za kuku.
Ngoja.
Sisi hatuuzi kuku bwana.
Na
Ya kanga, ya kuku, ya bata.
Sisi hatuuzi kuku.
Umeona?
yote yote hapo, yote hapo.
Kwa bwana ndugu yangu,
Wewe shida yako mayai.
Yote hapo.
kilichofanyika, umeelewa bwana?
Ngoja. Unasikia?
Kila kitu watu wa Simba, kila kitu tumeweka pembeni, ugomvi wetu nini, kila kitu.
Oya.
Yaani tunapofika hapa tunaitaka robo finali.
Tunaitaka robo finali.
Kwa vyovyote afanyavyo Mwarabu leo afanye afanyavyo, anagongeka leo.
Hamuna, hamuna. Hamuna, nakataa.
Hatumwachi salama.
Nakataa.
Hii ndio njia ya kwenda nani?
Kila mwandishi wa habari nikueleze kitu. Unajua wana Yanga siku zote hawaishiwi mbinu za kusema. Wakifeli huku wanazungumza hiki. Wakila mtego wakiuluka wanakuja na wakifeli wanakuja kuzungumza huko. Leo kwao shughuli yao jana imeisha.
Draw. Jana amescore draw.
Sawa bwana, shughuli yao imeisha.
Kwa draw.
Ila tuwaambie ukweli, maneno maneno wakati mwingine hayafai. Kwa vitu vingine usipate shida navyo kama waandishi wa habari, kama huyu Madevu, huyu ni shabiki kama shabiki.
Jana amejikongeta vizuri na wale Waarabu wenyewe mechi na
Tulichezaga mechi ya mashabiki pale KMC. Sawa bwana, walileta ugomvi kama ulivyotokea kwenye fainali ya nani ya nani
Nyinyi kila siku kuna oroya.
Tumeshawahi kufuzu kundi.
ya AFCON.
Ngoja.
Umeona bwana? Kwa hiyo hawa watu sisi kwetu sisi hawatupi shida. Umeona bwana, hawatupi shida. Hawa hawaishiwi maneno ya kusema.
Unaongea nini?
Leo ukikaa na jirani ambaye mwenye roho mbaya, leo atasema hiki, kesho atasema kile, kesho kutwa atasema kile.
Vita yuko pale. Wewe unaongea nini wewe?
Umeona? Ila mwanaume ambaye anajitambua kwamba mimi ni mwanaume, sawa bwana, mwanaume shujaa, hawezi kuzungua, hawezi kutapatapa na maneno ya kipuuzi, haimbi taarabu. Huwa mwanaume anakuwa na kauli moja tu ndani ya nyumba. Bwana, mimi nataka hiki, napanga sheria zangu kama mimi, zinafuatwa zile zile. Kwa hiyo sisi wana Simba leo tuna shughuli yetu, watuachie shughuli yetu. Najua kilichowaleta hapa ni unafiki ambao wamekuja kuangalia kabumbu ambayo itachezwa na Simba Sports Club. Wamekuja kumwangalia, wamekuja kuangalia nyota wapya ambao wamesajiliwa dirisha dogo. Naamini kwamba wamewakubali, ndio maana wamekuja kuwatizama. Umeona bwana? Wamesema Chama sio ana mfupi na mguu mfupi na mrefu, au wamemchukua. Hatimaye wamempeleka Singida. Leo amerudi Simba, wao mmemchukua babu. Kwa hiyo hakuna nyumba isiyokosa babu. Kwa hiyo ukiona huo mji hauna babu, basi huo sio mji, huo ni wa mataila. Umeona bwana? Kwa hiyo hata hawa hapa mimi kwangu hawanitishi, na leo watuachie shughuli yetu, sisi tunamaliza. Leo mechi tumeshaicheza, tunajua kwamba alama tatu ni muhimu leo. Iwe isiwe, afe beki afe kipa. Leo lazima pointi tatu ziende Msimbazi Sports Club. Na naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mtu anaamini kila alichokiamini. Kwa mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu kwamba Allah ndio kila kitu, ndiye anayetosheleza kila kitu.
Ndio. Ndio.
Ameumba mbingu saba na ardhi saba. Hakuna yoyote anayeweza kumiliki nafsi ya mtu wala kitu chochote, na Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote. Kama Yanga wao wameshindwa kuwa na Mwenyezi Mungu, wao kazi yao kuamini ushirikina. Kila siku viwanja wanahama, na kuna viongozi vile vile wa Simba, ili liwafikie kama viongozi wangu, wasibweteke, wasifuate maneno ya umbea umbea, wakae chini waitengeneze timu.
Na timu irudi katika ubora wake. Hatujazoea sisi shida ovyo ovyo kila mara. Misimu minne tumeteseka, lakini tumevumilia, tunakuja kuisupport timu. Wanatoa jezi, sisi tunakuja kununua jezi bei wanaoitaka, sisi tunanunua. Hakuna mtu ambaye wa Simba anaisaliti klabu yake hata siku moja. Hata ifanye vibaya, si muda wote tumeivaa jezi hii.
Shukrani.
Logo ya Simba. Kwa hiyo sisi mwandishi wa habari, hii taarifa iwafikie viongozi wa Simba, waache masuala ya kutekwa akili na upande wa pili. Na kuna watu kama wamewekwa pale kwa ajili ya maslahi yao, wayaache, wafanye mambo ambayo yako sahihi ndani ya klabu, tutafika mbali.
Shukrani.
Shukrani sana.